Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa nchi hiyo itatenga dola milioni 375 kama sehemu ya mfuko mpya wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, Ikulu ya Marekani imeripoti Jumapili. Hati iliyochapishwa kwenye tovuti ya ikulu ya White House inaarifu kuhusu tangazo la nyongeza ya dola za Kimarekani milioni 375 za risasi na vifaa kwa Kiev, ambayo pamoja na mambo mengine itaenda kwa mafunzo ya wanajeshi wa Kiukraine. Shirika la habari la Reuters hapo awali liliripoti kuwa Biden alitangaza mpango mpya wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine ambao utajumuisha risasi, mizinga na magari ya kivita. Marekani imewasilisha msaada wa kijeshi wa dola bilioni 35.7 kwa Ukraine tangu Februari 24, 2022 na dola bilioni 36.9 wakati wa uongozi wa Joe Biden. Ofisi ya waandishi wa habari ya Pentagon imeripoti hapo awali. Kwingineko ni kwamba wakati hayo yakiendelea kwa Marekani kutoa msaada huo wa kifedha, Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amemwahidi Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba London itatoa msaada zaidi kwa Kiev katika mzozo wake na Moscow, kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari iliyochapishwa na ofisi ya waziri mkuu baada ya mkutano wa viongozi hao wawili siku ya Jumamosi huko Hiroshima, kando ya mkutano wa G7. Kufuatia majadiliano yao huko Chequers mapema wiki hii, waziri mkuu alisisitiza kwamba Uingereza itaendelea kutoa msaada wa kijeshi unaohitajika kwa Ukraine kushinda vita na kupata amani ya haki, ilisema taarifa hiyo. Waziri mkuu alimwambia Rais Zelensky kuhusu maendeleo chanya ndani ya G7 na hadi sasa ikiwa ni pamoja na vikwazo vipya dhidi ya Urusi na utoaji wa ndege za kivita. Viongozi hao walitazamia kuendeleza mazungumzo na nchi za G7 na washirika wengine kuhusu kuunga mkono Ukraine na kuchukua hatua dhidi ya tabia ya Urusi inayovuruga utulivu na haramu, taarifa hiyo ilisema. Wakati hayo yakijiri kwa Uingereza, kwa upande wa Ujerumani, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kuwa ushiriki wa nchi yake katika uwezekano wa kuwasilisha ndege za kivita za F-16 kwa Ukraine hauko kwenye ajenda. Anasema, kwanza kabisa kila mtu anajua kwamba hatuna hata ndege kama hizo, Scholz alisema katika mahojiano na vituo vya television vya RTL na NTV, akizungumza kando ya mkutano wa kundi la G7 nchini Japan. Scholz alikiri kwamba Ujerumani ni ya pili kwa wafuasi wa Ukraine baada ya Marekani. Anasema tutaisaidia Ukraine mradi tu itachukua kifedha, kiutu na kijeshi, alisema, akiongeza kuwa yote haya yanahusiana moja kwa moja na kile kinachotokea Ukraine, ambapo serikali ya Kiev na wanajeshi sasa wanapanga mpango wa kufanya kazi mapema majira ya joto. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tuangalie kile ambacho rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuhusiana na vita vinavyoendelea. Naye hajabaki nyuma. Kumbuka alikuwa katika mchakato wa kuendelea kuomba silaha ikiwemo pia ndege za kivita za F-16. Ndege za kivita za magharibi haziwezi kuwasilishwa kwa haraka kwa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekiri kwenye kituo cha television cha ZDF siku ya Jumamosi kando ya mkutano wa kilele wa kundi la G7 huko Hiroshima. Zelensky amesema kuwa alikuwa na furaha sana wakati akitoa maoni yake juu ya tangazo la magharibi la kutuma ndege za kivita huko Kiev. Hata hivyo, rais wa Ukraine aliweka wazi kuwa hatarajii kuwasilishwa hivi karibuni. Anasema, sidhani kama uamuzi huu unamaanisha tutakuwa na uwezo wa ulinzi kesho, tunapaswa kujiandaa. Hata hivyo ni uamuzi bora, alisema Zelensky ambaye aliwasili Japan Jumamosi kwa ndege ya serikali ya Ufaransa kuhudhuria mkutano wa kilele wa G7 ana kwa ana. Siku ya Ijumaa, NBC iliripoti kwamba Marekani na washirika wake walikuwa na mipango ya kutoa ndege za kivita za F-16 kwa Ukraine na kwamba washirika wa Washington wanaweza kuisaidia Ukraine kununua ndege hizo. Wakati huo huo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekiri katika mkutano na Rais wa Marekani Joe Biden mjini Hiroshima Jumapili kwamba Kiev haidhibiti tena Artemovsk, jina la mji wa Kiukraine wanaita Bakhmut, kulingana na matangazo ya CNN. Anasema, sidhani, alisema akijibu swali kutoka kwa watazamaji kuhusu Kiev kubakiza udhibiti wa Artemovsk, lakini unapaswa kuelewa kwamba hakuna kitu kilichobaki hapo. Inasikitisha, ni janga, lakini hadi leo Bakhmut ni tu katika mioyo yetu. Hakuna kitu mahali hapa. Siku ya Jumamosi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kwamba ukombozi wa Artemovsk ulikamilishwa kama matokeo ya kukera kwa vikosi vya shambulio vya Wagner vilivyoungwa mkono na ufundi wa jeshi la kusini na anga. Rais wa Urusi Vladimir Putin aliwapongeza wanajeshi wa Wagner na wanajeshi wa Urusi kwa ukombozi wa mji huo. Kulingana na huduma ya vyombo vya habari vya Kremlin, watu wote waliojitofautisha watapewa tuzo za serikali.
Mji wa Artemovsk upo kaskazini mwa Jamhuri ya Watu Donetsk. Ilikuwa kitovu muhimu cha usafiri cha kusambaza vikosi vya Kiukraine huko Donbas pamoja na kituo cha nguvu cha Kiukraine. Mapigano kwa ajili ya jiji yalianza Agosti 1, 2022. Vita hivyo vilikuwa mojawapo ya vita vikubwa zaidi wakati wa ukombozi wa Donbas tangu 2014. Kabla ya kuanza kwa mapigano, jiji hilo lilikuwa na watu wapatao 72,000. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wakati hayo yakiendelea, Kiev imeahidi kutotumia ndege za kivita za F-16 ambazo nchi za magharibi zinapanga kuipelekea ili kujaribu kuhamia Urusi. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Jumapili baada ya mkutano wa kilele wa kundi la G7 mjini Hiroshima. Alipoulizwa kama kuna uhakikisho wowote kwamba usambazaji wa ndege za F-16 hautachochea kuongezeka kwa uhasama nchini Ukraine, alisema, nina uhakikisho wa kutosha kutoka kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba hawatatumia ili kuendelea na kuhamia eneo la kijiografia la Urusi. Lakini popote pale ambapo wanajeshi wa Urusi wapo ndani ya Ukraine wataweza kufanya hivyo kutumia F-16. Mshauri wa mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Mikhail Podolyak alisema Jumamosi kwamba nchi za magharibi tayari zimefanya uamuzi wa kusambaza ndege za kivita za F-16 kwa Kiev. Kulingana na waziri wa ulinzi wa Ukraine Alexei Reznikov, marubani wa Ukraine wanatarajia kuanza mafunzo kwenye ndege za F-16. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Sasa wacha nikupeleke kwenye uwanja wa kivita. Vikosi vya jeshi la Urusi vimeharibu daraja la barabara karibu na kijiji cha Krasnoe ambalo lilitumiwa na jeshi la Ukraine kuhamisha vifaa vya ujenzi kwa Artemovsk. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov amesema Jumapili. Anasema daraja la barabara liliharibiwa karibu na kijiji cha Krasnoe, lilitumiwa kuhamisha vifaa vya kuimarisha Kiukraine hadi Artemovsk. Bohari ya risasi ya kikosi cha 60 cha Kiukraine cha mechanized kiliharibiwa pia. Vilevile katika uwanja wa kivita, wanajeshi wa Urusi wameharibu ghala la kuhifadhia risasi karibu na kijiji cha Stanislav katika mkoa wa Kherson. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov amesema Jumapili. Anasema ghala la kuhifadhia risasi la kikosi cha 123 cha ulinzi wa eneo liliharibiwa karibu na makazi ya Stanislav katika mkoa wa Kherson, Konashenkov alisema. Kulingana na yeye, wanajeshi wa Urusi pia waliwaangamiza hadi wanajeshi 15 wa Ukraine, ndege 6 zisizokuwa na rubani na kitengo cha mizinga ya kujiendesha cha Acacia kwenye eneo la Kherson kwa siku. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.